Shule ya Sekondari ya Charambe iliyopo katika kata ya Mianzini, halmashauri ya manispaa ya Temeke jijini Dar es Salaam inakabiliwa na uhaba mkubwa wa uzio ambao ungeweza kuwasaidia watoto kubaki ndani ya shule badala ya kurandaranda ovyo nje ya shule. Akizungumza katika mkutano wa wazazi ulioitishwa na bodi ya shule ya sekondari ya Charambe, mdau wa elimu Bwana Bihimba Nassoro Mpaya amesema ni wajibu kwa wazazi kuchangia ujenzi wa uzio wa shule ya sekondari ya Charambe, kwani serikali inapoona tayari wazazi wameanza, nayo hupeleka nguvu zake kwa sehemu iliyobaki.
Hakuna jambo gumu kama kutoa. Hata katika dini yetu ya dini ya Kiislamu hakuna sadaka nzito kama sadaka ya nini? Ya kutoa. Ndugu zangu, mimi nasaidia shule nyingi katika kata yangu ya Kivule. Nina shule ya Kivule Sekondari, nina Abu Juma Sekondari, nina Misitu Sekondari, nina Kerezange Sekondari, nina shule ya msingi Kivule, nina shule ya msingi Serengeti, nina shule ya msingi Annex, nina shule ya msingi Bomba Mbili. Zote zipo kwenye kata moja ya Kivule na zote nina sapoti kwa kile nilichokuwa nacho. Ndugu zangu, mimi nina utajiri mkubwa wa rasilimali watu. Mimi nina nguvu ya watu na watu wenye nguvu, na watu hao wananisapoti, wakinisapoti na mimi nasapoti kilichopo kwenye maendeleo katika taasisi hizi za serikali. Ndugu zangu, shule zote zilizoko ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, swala la fensi naona wanasapoti ni wazazi, serikali inakuja baadaye kumalizia. Hata mimi kwenye shule yangu nikiwa mwenyekiti wa kamati ya shule ya msingi Serengeti, nina ujenzi wa fensi. Nimeanza na mimi kupitia wazazi, baadaye serikali itasapoti pale kinapowezekana, lakini serikali ikidilei, sisi wazazi tunamaliza. Sisi wazazi tunamaliza, kwa sababu ni swala la watoto zetu, ni watoto wetu tunawatengenezea masuala mazuri ili wapate kupata ufaulu mzuri. Mheshimiwa Headmaster wa shule hii, ndugu zangu wazazi, mimi Bihimba Nassoro Mpaya nitawachangia mifuko 10 ya simenti inayoweza kupiga tofali 500.
Bi Furaha ambaye ni makamu mwenyekiti wa shule ya sekondari ya Charambe ametoa pongezi kwa wazazi waliohudhuria katika mkutano huo ambao ulilenga kujadili mambo mbalimbali ikiwemo ujenzi wa uzio.
Changamoto kubwa ambayo ilikuwa inapata sana wanafunzi kutokana na kutokuwepo kwa uzio, wengi walikuwa wanavuta bangi sana, wacheza kamari, uhuni, mapenzi kati ya wanafunzi na wanafunzi, mapenzi kati ya wanafunzi na jamii nje, kiasi kwamba wanafunzi wanatoka wanakuwa na mapenzi na jamii, kiasi kwamba anapotoka nyumbani kuja shuleni inaonekana kama mwanafunzi amekuja shuleni, lakini anafikia wakati kwamba mwanafunzi anakwenda kuanza mahusiano na jamii kulingana na changamoto za kutokuwa na uzio. Lakini mpaka sasa at least kidogo tuliweka uzio wa mabati ambao umetusaidia kidogo kuiweka katika standard ile nidhamu, na kidogo hali ya nidhamu imekuwa ni nzuri. Lakini bado hatutaki kuishia hapo, tukakubaliana tukae pamoja na wazazi ili tutengeneze uzio wa kudumu.
Masuala kama haya wazazi kwanza, baadaye serikali kuja kumalizia. Na mifano mingi tunaiona nchi kwa chungu mzima, mashule chungu mzima, wanaanza wazazi, baadaye serikali inamalizia. Ndio kawaida. Hakuna jambo kwamba serikali kila kitu fanya serikali, haiwezekani. Vitu vingine wazazi wanaanza, hata hospitali unaona kule vijijini watu wanaanza kujenga msingi, baadaye serikali inaunga mkono, wanamalizia nani hospitali. Ni utaratibu tu, ni uelewa wa watu wenyewe wanapokuwa wanahusika kwenye hilo jambo. Ndio swala hilo ndio inakuwa jepesi. Kama mtu anakuwa ana mambo kinyume na jinsi ilivyokuwa nani matarajio yake, unakuta kwamba anaweza akasema haiwezekani, si nini nini. Lakini kawaida kabisa, kwanza mnaanza wazazi, baadaye serikali inakuja kumalizia.